Naitwa Gabi Mtanzania kama kawa kama dawa. Hapa tumetoka makaburini kuweza kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele ndugu yetu Director Alfani, lakini tupo maeneo haya na namuona H Baba na aliniambia kwamba lazima tutatafutana mpaka nje. Ngoja nione nizungumze naye nione kitu gani kinachoendelea. H Baba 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 baba.
Oa, mimi sitaki mazoea na wewe. Wewe nishakwambia mimi sitaki mazoea na wewe.
Oya vipi? Kwa nini sasa?
Hapa tuko msibani, mimi sitaki mazoea na wewe.
Kwa nini sasa? H we kaka mkubwa bana.
Nishakwambia. Nisikize nikwambia, mimi nishakwambia unajua. Mimi sitaki mazoea na wewe na nishakwambia. Ngoja nikwambie kitu.
H we kaka mkubwa ujue.
Kwani mpaka unioji mimi?
Kwani kaka lazima uweke rohoni? Kwani kuna ubaya gani tukiongea mimi na wewe?
Nisikize kitu. Ah, basi sitaki.
Binadamu sio nakoseana.
Sitaki kufanya interview basi sitaki. Kwani lazima?
Mimi mdogo wako ujue.
Nilikwambia siku zile tumekutana kule. Na nikakwambia sasa sitaki mazoea na wewe. Na nilikwambia kabisa sitaki mazoea. Unajua wewe kuna vitu unavifanya unahisi kama mimi ni mpumbavu sina akili, si ndio hivyo?
Ah, wewe kaka yangu, kama nimekosea unatakiwa uniambie mdogo wangu umekosea hapa.
Sitaki kufanya interview na wewe.
Nakuomba radhi.
Nisikilize bro.
Mimi nakuomba radhi kwa sababu kaka yangu tumetoka mbali.
Bana, nitibue basi Kwani lazima?
Wewe kaka yangu na tumekuja kwenye msiba leo. Mimi kama nimekukosea nisamehe.
Kitu. Mimi nikwambie kitu. Kufanya interview na wewe.
Nisamehe brother.
Basi.
Mimi nataka nifanye interview na wewe kwa sababu ni kaka yangu na ni mtu ambaye umeniinspire, nimekuangalia tangia kipindi kile mpenzi bubu.
Yaani shida nini?
Mimi kuzungumza na wewe na kumaliza tofauti zetu.
Ah ah. Nilikwambia tokea siku zile Global, sitaki kufanya interview na wewe. Mimi sitaki. Wewe nenda bwana.
Kwani brother mimi nilikukosea wapi?
Nenda bwana. Bwana. Mzima kamera bwana. Eh bana.
Mimi nilikukosea wapi kaka mkubwa?
Unajua mimi nitakuzingua.
Usifanye hivyo. Wewe mtu mkubwa. Wewe mtu mkubwa. Wewe mtu mkubwa. Na wewe usiponipa mimi nafasi, yani wewe brother usiponipa mimi nafasi, mimi natoboaje?
Wewe unatakaje? Haya nimetulia. Wewe unatakaje?
Kwanza pole kwa msiba kakaangu. Sababu msiba ukizingatia wasanii ambao wameanza zamani, huyu ndugu yetu ameanza zamani. Alafu ni kaka mkubwa. Ndio maana nikaona nimefanya interview na watu kibao. Lakini brother amekuona hapa kwa sababu umeniambia haijaishia hapa, ndio niogope kufuata brother. Akati wewe brother mimi nimeanza kuangalia long time. Silifanya hivyo brother bana. Kama nimekukosea, so nakuomba samahani. Nakuomba samahani brother.
Wewe unajua wewe.
Mimi najua leo ukinipiga fresh lakini utakuwa umeniadhibu mdogo wako, lakini wewe kakaangu.
Yako sawa. Mimi kwambia kitu kimoja, kama kuna mtu anakutuma mwambie hivi, yule msukuma kaishajua. Alafu usitumike vibaya.
Mimi situmiki brother.
Mimi ndo nakwambia usitumike vibaya.
Hapo usichokijua mimi ni shabiki yako tangia kitambo.
Unatumika vibaya, maswali yako sielewi, unaniuliza vitu ambavyo sielewi, unanibana mimi kwa sababu eti mtu anakutuma eti kamwambie H Baba vile. Usiongelee maisha yangu mimi ambao hata huyajui yanakuhusu nini.
Sio kweli brother.
Mimi maisha yangu nishaweka.
Sio kweli brother. Ni maswali tu ya kawaida nimekuuliza mimi. Nisamehe kama nilikosea, nisamehe. Ndio maana nimekwambia nimekutanguliza, lakini nisamehe. Kakangu kwanza nimekupa pole kwanza ya msiba.
Ya shida yako.
Pole kwanza ya msiba.
Haya, umenifuata na makamera kuhusu nini?
Ah, nilikuwa nafanya interview nikaona tupige story.
Mimi na wewe nishakwambia usifanye na mimi interview yoyote. Si mimi nilikwambia? Hata kama bana. Toa kamera. Toa kamera bwana.
Usifanye hivyo bwana brother, usifanye hivyo bwana brother.
Kuhusu nini sasa?
Wewe kaka bwana.
Mimi si ndo nimekwambia?
Wewe kaka yetu. Alafu kama nikuulize kitu kimoja, yani kama mwanao yule angekukosea ungekaa, yani amenyia mkono kwa kiganjani, ungekata kiganja brother?
Ah, naambia. Wewe unatakaje? Au unatakaje? Basi
Mimi nakuomba samahani brother, samahani.
ngoja nikusikilize. Ngoja nikusikilize.
Bora unisikilize.
Sema.
Kwanza pole kwa msiba.
Nashukuru.
Bwana brother, mimi mpaka hapo kwanza narudia tena samahani kama nilikukosea tu sawa, tuweke mambo sawa. Umenisamehe kwanza brother, kilo safi.
Mimi nakusikiliza, siwezi kukusamehe kwa sababu mimi nakusikiliza.
Mimi unajua natembea na wasiwasi brother, umeniambia hata nje tukutane haijaishia hapa, ile imenitisha ujue.
Mimi nikwambie kitu. Endelea kuniuliza.
Bwana sawa.
Tupo msibani. Tuzungumzie kitu ambacho kinahusiana na msiba, ila mimi kwa sasa kufanya interview na wewe.
Sawa, nimekuelewa. Bwana mimi ninachotaka kuzungumza brother, nataka unieleze kidogo jinsi ambavyo ulikuwa unamfahamu director Alfani ambaye kwa sasa ni marehemu na tumekuja kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele.
Mimi namjua Director Alfani kama ni mtu ambaye amesaidia vijana wengi kupitia kuwafundisha kuhusu mambo ya video. Ni vijana wengi sana. Mimi nimemshuhudia kwenye shughuli nyingi za kujitoa kwa sababu ya kufundisha vijana wengine. Kwa hiyo ana mchango mkubwa kwenye industry ya Bongo Flava. Ndio maana umeona madirector wengi sana leo wamekuja kwa sababu aliwashika mikono madirector kibao. Na pia wasanii ambao walikuwa hawana hela za kushutia video, alikuwa anawashuti video bure. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na roho ya huruma, ana moyo pia.
Na wewe kakaangu H Baba, ulianza kujuana naye vipi marehemu Alfani?
Mimi nimemjua kupitia kazi zake za sanaa, alivyokuwa anafanya mavideo kibao, mavideo makali, kachapa mavideo kibao ya wasanii wengi, mavideo makali. Kwa mimi namheshimu kwa sababu alikuwa anafanya kazi kali na pia ni mtu wa watu.
Kazi kali na mtu wa watu. Unadhani madirector ambao wanachipukia sasa hivi kwenye kiwanda cha tasnia hii wajifunze nini kutoka kwa marehemu Director Alfani?
Wajifunze tu kuishi na watu vizuri. Silaha kubwa ni kuishi na watu vizuri. Kidini sisi umeona amefariki lakini hakucheleweshwa. Kwa hiyo amezikwa kwa wakati dini inavyotaka. Ndio maana umeona watu waliohudhuria ni wengi na ni wengi sana kwa sababu kaishi na watu vizuri.
Nimeona uwepo wa wasanii wengi sana wa enzi zile wakiwa wamejitokeza kwa wingi sana, na enzi hizi nao wamejitokeza kwa wingi, lakini uwepo wenu kwa pamoja, hii inaonyesha kwamba kuna nguvu kiasi gani kwa director ambaye ametangulia mbele ya haki, kwa maana ya kuwa karibu na wasanii.
Kikubwa ni kumsindikiza, tumemsindikiza mwenzetu vizuri kwa hatua ambayo na wewe unatakiwa kusubiri hatua yako. Unapomsindikiza mwenzio unatakiwa uandae na wewe safari yako pia. Yeye katangulia na sisi tuko nyuma yake. Si leo si kesho, dakika yote, muda wote, saa lolote, zamu yetu itafika.
Kuna clip moja nilimuona Mwijaku akisema kuna baadhi ya watu wanachagua misiba ya kwenda. Labda kauli yako ni nini kaka mkubwa H Baba?
Leo yeye umemwona?
Sijamuona.
Sasa nani kalalamika? Kwa nini yeye anapenda kuzungumziaga maisha ya watu? Yaani kila kitu. Sasa mpe taarifa hii. Leo Diamond alikuwepo kwenye msiba, Diamond kahudhuria na kaja kumsindikiza ndugu yake Alfani. Yaani niliwaambia ukiona mtu hayupo ujue basi kuna ratiba zingine ambazo zinamfanya mtu kutokuwepo, lakini anatuma wawakilishi. Si ushaelewa? Kama mtu yupo anashindwa vipi kuja kumzika sasa ndugu yake? Lakini leo Nasibu yupo kaja na amekuja kumsindikiza ndugu yake, na sisi tukiwepo tumemsindikiza ndugu yetu. Wazee wetu wa sanaa yetu, BASATA, wazee wetu, walezi wetu walikuwepo na wenyewe pia. Ndio mjue kwamba kuna umoja upo ambao una nguvu kwa sasa na tumeshikana vizuri, kwa sababu wasanii tuna mikopo. Rais wetu pendwa, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alitoa mikopo kwa wasanii. Wasanii kuna mikopo wanachukua na wanaendelea kuchukua mpaka sasa hivi, wenye kurudisha wameanza kurudisha. Lengo ni kwamba sisi tuna umoja fulani ambao upo, japokuwa kwenye matatizo makubwa saa zingine hatuonani. Lakini leo mimi nimejifunza kitu kuona kiongozi wa BASATA yuko hapa, wasanii kibao wamehudhuria wengi sana, wengi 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 sana kumsindikiza Alfani. Ni kitu ambacho mimi kimenipa faraja na hamasa kwamba kumbe upendo upo, ila kuna muda tu watu wanakuwa kubize na mambo yao. Kwa hiyo ni ubize saa zingine tusisingizie watu. Kwa hiyo Mwijaku asisingizie watu. Hata yeye mwenyewe siku tunamuaga marehemu Gardner, Mwijaku alikuwepo Readers, lakini katoka pale ameelekea airport, kasafiri kaenda Dubai. Kaka yetu Gardner muda wa kuzikwa ambapo sasa ameenda kuzikwa kule kwao nani kijijini, Mwijaku hakwenda na kuwepo. Nani kalalamika?
Hamna.
Kwa nini yeye anakuwa mwepesi kulalamikia watu? Haya, leo umemuona kaje?
Na mimi kwa macho yangu sijamuona.
Huko hakuna sehemu ya kuomba watu hela.
Unasema?
Huko hakuna sehemu ya kuomba watu hela.
Wewe unataka kuniambia Mwijaku kwenye misiba huwa anakwenda kuomba hela?
Eh, huu ni msiba wa Kiislamu. Nani unaenda kumuomba hela? Wewe niambie nani unaenda kumuomba hela? Umeona suti huko?
Hapana.
Basi, hawezi kuja. Yeye anapenda sehemu za kuomba omba, kuomba omba, kuvamia watu, kushika miguu, kuinuka. Hilo ndo analiweza sasa hivi. Lakini msiba wa ndugu yako, rafiki yako, mtu wa karibu mwenye mchango mkubwa kwenye hii tasnia, lazima uende. Mimi hata msiba wa Zuchu nilikuwa Mwanza, nitaka nipambane nije hapa, ilishindikana sababu nilikuwa nimefika Mwanza afu ndo taarifa msiba, kwa sababu baada ya kumwaga Gardner niliondoka nisafiri kwenda Mwanza, nikapewa tena taarifa msiba wa Zuchu, nilikuwa nirudi tena, lakini ratiba haikuwa nzuri kwa sababu ya kifamilia. Nimerudi tena Dar, nimefika juzi na mkia leo taarifa tena sasa msiba sasa ndugu yangu Alfan. Kwa hiyo ibidi nije kumzika director Alfan. Kwa uwezo Allah, unapomsindikiza mwenzio na wewe andaa safari yako. Kila nafsi itaonja mauti. Udongo huu tunaupita tu, tunatembea, tunajengea majumba, tunafanya nini tunafanya, lakini huu udongo ndio unakusindikiza tena. Kwa unapomsindikiza mwenzio na unaandaa safari yako. Kwa mimi nimejifunza tu kuona Watu wamekuja wengi kwa kuja kumsindikiza ndugu yangu kwenye safari ya mwisho, safari yake. Ni kitu kikubwa sana. Kaishi na watu vizuri.
Kitendo cha Diamond Platnumz kumpandisha Sara kwenye stage aliyekuwa mpenzi wake wa zamani kimemuuzi Zuchu na kumkasirikia Diamond. Unakizungumziaje H Baba?
Hata kama ni wewe hauwezi kukubali kitu kama hicho. Hata kama ni wewe hauwezi kukubali. Kwa mimi shemeji alipochukua ile maamuzi yuko sahihi.
Kwa maana ya Zuchu.
Yuko sahihi.
Unataka kumwambia nini Mondi sasa?
Wale ni wapenzi. Wapenzi watakaa, watashauriana, watayaongea, watayamaliza. Unajua swala la wapenzi wakigombana usiliingilie sana. Wao watakaa watalimaliza. Utaona tu sasa hivi wako pamoja.
Harmonize anasema anaonewa, anataka kuacha game.
Yeye tumpe pole kwanza. Kabla kuacha game kwanza, anilipe hela yangu kwanza. Akishanilipa ndiye aache mziki vizuri, sababu mziki ushamshinda. Unamzungumzia Nyadundo? Game lishamshinda.
Mimi namzungumzia Harmonize.
Mimi namzungumzia Nyadundo, game lishamshinda. Mziki ushamshinda, na nilikwambia ukiwa unafanya dhuluma dhuluma kwa watu huku na huku na huku, kuwafanyia watu vitu vibaya vibaya, kutengeneza watu watukane watu wafanye nini, zamu yako itafika. Mtenda mabaya naye utendewa baya. Yeah. Mtenda mabaya na yeye utendewa mabaya. Mtenda mazuri na yeye utendewa mazuri. Ukiwatendea wenzio mabaya, utakuja utendewa mabaya. Sasa kafikia hatua ya kwenda kulalamika kwamba nataka niache mziki, usiwatishe mashabiki. Unataka kutoa ngoma, ngoma zako zote zinabuma. Huna tension yoyote sasa hivi. Huna msisimko. Kila kitu kimeshuka chini. Kwa kikubwa, rudi nyuma, angalia umejikwaa wapi. Angalia umewakosea watu wako wa karibu wangapi. Angalia ile timu ilivyosambaratika, amebakia yeye na Chinga. Ujistukie.
Chinga ndo kapata uwanja mkubwa, yani kwa maana management inamwangalia yeye tu Ibra pale Konde Gang, na inaaminishwa kwamba safari hii ndio anakwenda kufanya vizuri kinoma noma.
Inamwangalia yeye ni jambo zuri sana. Basi watuonyesha analala wapi.
Sina geto lake,
Ni sawa, ghetto liko wapi?
sina nyumba kapangiwa
Wapi?
hapo, mimi sijui
Sasa ndo atakiwa sasa ndo ujue anakaa wapi. Mpe kijana fursa, mtafutie nyumba maana akae aishi maisha yake, na usiingilie mahusiano ya bwana mdogo. Wewe mzima.
uhusiano gani,
Odemba alilalamika nini? Mtu mzima unaingilia mahusiano na mdogo wako ya nini? We mtu mzima, pambana ya kwako. Kama yeye alimpenda mtu mzima, na wewe kipindi uko na Kajala naye ilikuwaje? Usiingilie, muache bwana mdogo. Kama alibia laini ya bwana mdogo ile kuishi. Odemba aliandika, lakini alizungumza si vyema unavyofanya Nyadundo. Mimi nimempenda. Sasa kwa nini unamwambia bwana mdogo mimi naye sasa tuachane? Shida nini? Wivu. Yaani mwamba hataki kumuona mtu anaendelea, wivu ndio tatizo.
lakini Harmonize saizi kapoa kwa mtoto mkali Quish si Posh Queen.
Mtoto gani? Nyadundo. Mimi nakwambia leo Nyadundo ataendelea kula makombo ya watu mpaka mwisho wake. Ataendelea kula makombo ya watu mpaka mwisho wake Nyadundo. Unajisifia kwenye makombo? Wanaume wanakuchora tu. Yaani kila siku unaenda kula makombo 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 makombo, ni tafuta basi na hata zipu yako nzuri ya kufungia yani. Unaongelea habari za Nyadundo?
Mitaa inauliza kwa nini mitaa inauliza kwa nini H Baba arudi kwenye filamu.
Mitaa inauliza na mimi nitawajibu. Juu tax kaishatua da. Wakae mkao wa kula, vitu vinakuja.
Watu wengi wanasema tangia waanze kumuona H Baba kipindi kile cha Mpenzi Bubu mpaka sasa hivi mwamba abadiliki, yani azeeki. Nini unatumia kujilinda na kujiweka sawa kwa afya yako?
Napaka mafuta ya taa kwenye mwili. Mimi sipaki lotion, mimi napaka mafuta ya taa. Mafuta ya taa ni mazuri sana kwenye ngozi. Ndio maana sikai karibu na mafuta sigara.
Chama siara bana. Mimi natamani kujua mwaka 2024 tunajua una jiwe kali ambao umeliachia, unaliona wapi?
Mimi nipo kwa uwezo wa Allah, mimi nipo. Sina kubwa sina dogo, nipo katikati. Tuombe uzima.
Unawaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki tu wazidishe upendo kwa watu, kwa sisi pia. Na pia nitoe tu lai tu, niombe tu hili. Leo nimejifunza kitu kimoja kizuri sana. Na pia niongee na viongozi wetu wa kanda ya Ziwa na kanda ya Ziwa kupitia leo. Uaminini wasanii wenu wa kanda ya Ziwa kwa kuwapa fursa na nafasi za wao hata kupata hela ya kuendesha maisha yao. Yanapotokea matamasha makubwa, hamuhusishi wasanii wa kanda ya Ziwa. Matamasha ya pesa hamuhusishi wasanii wa kanda ya Ziwa. Lakini ikitokea issue ya kujitolea ndio mnawakumbuka ndugu zenu wasanii wa kanda ya Ziwa. Sasa na sisi wasanii wa kanda ya Ziwa tumechoka. Kwa niaba ya wasanii wenzangu, na sisi tumechoka. Tunaomba na sisi tupate mafanikio ya kile ambacho tunachokipata, hata tupate hela sabuni.
H Baba ametema nyongo kwa viongozi wa kanda ya Ziwa kuwasahau wasanii wa nyumbani kwao na kuthamini vya nje. Ili anapotokea masuala ya kwenda kujitolea ndio simu zinaita, H Baba tunaomba utusaidie. Hataki hayo mambo, mjirekebishe. Na Mwanza imepanda timu ambayo ilikuwa ligi kuu zamani, Pamba. Unaizungumziaje kama kijana kutoka Mwanza?
Pamba ni timu nzuri, ni timu ambayo ni ya wana Mwanza, inaitwa Pamba Jiji. Mimi nitasimama na Pamba sababu Pamba inanihusu. Mimi mtoto wa Mwanza nitasimama na Pamba. Kwa hiyo Uyanga Usimba nishaweka pembeni. Mimi nitasimama na Pamba. Sina shida na Pamba wala sina neno na Pamba. Shida ipo kwenye thamani ya watu ambao wanatokea kanda ya Ziwa kupata thamani yao, ndio kinachotakiwa kiwepo. Yaani kwa mfano, kuna kampeni zinafanyika. Kampeni ni zamu ya kwenda kanda ya Ziwa au Mwanza. Inawahusu watu wa kanda ya Ziwa wawe mstari wa mbele, hawa wanaokuja ni ziada. Kampeni inaenda labda kusini, lazima wale wa kusini wawepo. Hata ukizungumzia Pasha akiwepo, Harmonize akiwepo, Ibra akiwepo, nani anayehusika sasa na kusini akiwepo, Mario, ni sahihi kabisa, afu na wengine wakawepo, hata kina H Baba nani sawa. Lakini sio eti kusini inaenda alafu eti anaenda H Baba, anaenda si fulani fulani, inanoga mtu kwao.
Hainogi.
Sasa Mwanza wanayo kasumba, yani issue ya Mwanza wanataka kuleta wasanii wao kutoka huku waende kule, alafu wale wa kule wakose chochote. Alafu baadaye viongozi wanakuuliza mbona hautoi video siku hizi? Mbona utoe kazi mpya? Utatoa kazi mpya kivipi?
Wakati support hivi.
Issue ya hela ikija tupeni na sisi tupate hela. Issue ya kujitolea ikija tutajitolea pia. Sasa ya hela ikija mtupi, ya kujitolea ndio mtupigia simu. Hapana, tunawaheshimu na nyinyi mtuheshimu pia. Tumejitafuta mpaka kufika hapa. Tunapambana kuitangaza Mwanza mpaka leo tukiwa hapa. Msifikiri Mwanza ni ya kwenu pekee yenu, Mwanza ni yetu sisi sote. Aliyopo Mwanza inamuhusu Mwanza. Lakini isiwe kukiwa na matatizo ndo sisi sasa ndo mtuonee. Tureni raha pamoja, tupate shida pamoja. Sio kwenye raha mle wenyewe afu shida ndo mtufuate sisi. Mimi niseme kitu kimoja. Upendo ni kitu kizuri sana. Mimi napenda viongozi wangu wa kanda ya Ziwa sana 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 sana. Lakini tupeni na sisi kinachokuwa kinapatikana tupate chochote. Wasanii wa Mwanza juzi wamesikitika, kuna vitu vinavyoendelea juzi wamesikitika sana. Mimi bora niwaambie ili mjue kwamba wasanii wa Mwanza hawakupenda. Wapeni nafasi wasanii wa Mwanza wapate chochote kitu. Kwa tamasha limefanyika hapa juzi, miaka 60 ya Muungano. Si unakumbuka? Imefanyika wapi? Nani hapo kaa? Naambia kuna msanii wa Mwanza ulimuona pale?
Hapana.
Sasa sisi hapa tuna matatizo gani? Sisi tumegombana nani? Sisi tuna shida gani? H Baba asiwepo basi, muite Baraka. Basi Baraka asiwepo, Yankila yupo. Yankila basi asiwepo, kuna FDQ, kuna PNC, kuna Kala Jeremiah. Mbona wasanii wako wengi? Tushiriki na sisi, upendo ndio unaotakiwa. Mbona kukiwa na matatizo mnakuja Mwanza tunashirikiana pamoja? Hivi inaleta maana, yani wewe unaambiwa msanii fulani amelipwa milioni 20, alafu msanii wa Mwanza hajapata shilingi 100. Wewe unajisikiaje?
Vibaya.
Bas tubadilike. Kwa hiyo mashabiki wa Mwanza wa muziki wa burudani, msije kulaumu wasanii wenu. Mkiona wapo kwenye jambo msilaumu, mjue chochote kitu hakijapita.
Wanataka tujitolee kila siku, tujitolee kila siku, na sisi tumechoka, tushajitolea sana. Mwisho wa siku na sisi tutakosa maendeleo, tunakosa hata gari ya kutembelea, wanatusema tena. Ukiwa Mwanza fulani kafulia.
Tembea na miguu.
Wanatembea kwa miguu. Mnatupa nini? Mnatusaidia nini? Mnatubeba wapi? Sisi mbona tunasimama na Mwanza kila siku? H Baba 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 baba, H Baba mtoto wa Mwanza. Wanene na Msukuma kutoka wapi? Mwanza. Tuna present nyumbani. Bado nyinyi mnataka kitu gani? Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Hatujapendezewa na hicho kitu. Ndio maana mimi nimeongea hili kwa niaba ya wadogo zangu na kaka zangu pia. Kuna watu ni wanafiki, hawapendi kuongea kwa sababu wanaenda kuongea pembeni. Huo ni unafiki. Ongea watu wajue kwamba tunatakiwa tuishi na watu vizuri. Chochote kitakachotokea sasa hivi kuhusu Mwanza, kikubwa cha chama cha kitaifa cha nini, kuna wasanii wa kanda ya Ziwa wapo na ni wakubwa kuliko mnaotaka kuwapeleka kule. Wapeni kazi, wapate pesa, wapate hela ya kununua sabuni, kufua nguo, kuendesha maisha yao na kulisha familia zao. Wanaokuja pesa ndugu zetu sisi. Sasa
Bana H Baba amezungumza, ametema nyongo. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV.
uende.
Najua brother tumemalizana.
Sawa, nenda.
Tuko sawa?
Ah, fresh ndio nenda.
Fresh.
Interview imeisha?
Sikilo safi.
Ndio, kilo safi.
Mungu mwema.
Ah.
Unakunja.
Hiyo ni interview.
Unakunja brother.
Imeisha hiyo.
Aishi mpaka ishe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.